Naomba nilisaidie kanisa hapa kabla sijaanza kuhubiri. Nyakati za mwisho shetani amejipanga. Narudia tena. Nyakati hizi za mwisho shetani amejipanga na anauelewa mpana sana kuliko msomi yoyote. Atakayeweza kumshinda shetani ni mtu mwenye ufahamu wa Mungu. Kwa sababu we mwenyewe ni shuhuda, kama unaingia makanisani na unasikia kuna mahubiri yanahubiriwa. Yesu alipofunga siku 40, Biblia inasema shetani akamchukua. Narudia tena, shetani akamchukua. Kumbuka Yesu ametoka kufunga siku ngapi? 40. Shetani akamchukua, sio Yesu akaenda, shetani akamchukua akaenda kumjaribu. Kuna wakati mwingine shetani atakuchukua ili aweze kukujaribu. Katika mahali ambapo kanisa linapaswa kupona ni hapa. Shetani atakapokuwa amekuchukua kwenda kukujaribu, msingi wako wa kushinda yale majaribu itakuwa ni nini? We binti, we baba, we kijana, unaelewa shughuli ya kwenda mbinguni ina majaribu gani? Biblia inasema Yesu alipochukuliwa akapandishwa kwenye kinara, akaonyeshwa fahari zote za ulimwengu. Shetani akamwambia Yesu, nitakupa miliki yote hii. Kumbuka amemuonyesha nyumba zina madhahabu, ni dhahabu tupu. Yaani alikuwa anamuonyesha ulimwengu ujao, mbingu tunayoiendea, anasema kama kila ardhi yenyewe itakuwa ni almasi na dhahabu. Kule watu watakuwa ni jinsia moja, haitojulikana mwanamke wala mwanaume, hakutokuwepo na tamaa. Kila aliyekuwa na pumzi ya Mungu na aliyemtaka Bwana atakuwa akisema mtakatifu, mtakatifu. Sasa unapaswa kwenda kule. Na shetani akaiba zile fahari akamletea Yesu, akasema hivi, nitakupa hivi vyote kama ukiniabudu. Na ndio maana Mkristo wa sasa kazuiliwa kuabudu. Nenda kwenye majumba, wapo tu watu amelala, angalia nini series, unaita nini series inakuja, episode 1, episode 2, anapanda tu anaenda mpaka 15, yupo majobless, watu wapo nyumbani hawafanyi chochote, hawasomi Biblia, hawafanyi chochote, hawaongezi uchumi, vichwa vimerara, wao wanawaza episode hizo tu. Hata ukimsimamisha hapa hana andiko. Ndio maana tumeomba watoto, mtuletee watoto. Mtuletee nini? Watoto kanisa. Kama kizazi hiki kimeshaharibika cha utu uzima, tuokoe kizazi kinachokuja. Yesu asifiwe sana. Mimi sio mchungaji mchumia tumbo. Kama unahitaji kwenda mbinguni, kaa hapa. Kama unataka luxury ya mahubiri, nenda huko wanakofanya luxury ya mahubiri ambayo inakufanya ufurahie, lakini mbingu usione. Itakufaidia nini upate ulimwengu wote ukaikosa mbingu? Itakufaidia nini? Shetani akaiba akamwambia hivi, nitakupa vitu vyote ukiniabudu. Tafasiri yake ni nini? Mungu ni roho. Biblia inasema Mungu ni nini? Ni roho. Na wamwabuduo watamwabudu katika roho na nini? Na kweli. Na Mungu anawataka watu kama hao wamwabuduo yeye. Si kanisa kama tunaelewana hapo. Kwa ukiona Mkristo mnaanza kusumbuana ishu ya ibada, elewa shetani kimeshaingia nini? Kazini. Na ndio maana shetani alitaka Yesu amwabudu. Amwabudu. Tafasiri yake nini? Ibada ni roho. Ibada nini? Ni roho. Usema mimi nitasali tu hata nikiwa nyumbani nasali kwenye TV. Nani aliyekwambia? Kuna wengi waumini wamekuwa wamechakachuliwa, leo hii ni waumini kwenye nini? Kwenye TV. Wanamwangalia kama ni Pastor Christopher kwenye mtandao, akiona hivi kama sasa hivi tupo, inawezekana tupo live, basi anaangalia, anasema toeni sadaka. Unatoa sadaka wapi? Unatuma kwenye simu. Zinazoingia kwenye simu kwenye ibada ni nyingi. Ibada ikianza 500, 1000. Lakini Biblia inasema hivi, wakusanyipo wawili watatu, Mungu nini? Nipo katikati yao. Kwa Mungu anataka kusanyiko la pamoja, watu wamwabudu yeye, ndipo hushuka na kuwahudumia watu wake. Katika mahali ambapo kanisa linapaswa kupona, ni lazima liwe na neno. Wapi utakapoweza kusimamia? Shetani alishindwa kwa neno. Yesu alimshinda shetani kwa nini? Kwa neno. Shetani alishindwa kwa neno, na Yesu alimshinda shetani kwa nini? Kwa neno. Hakumshinda kwa maneno.
Huwezi kumshinda shetani anasema eti mimi navaa vizuri. Namshinda shetani kwa sababu mimi naingia kanisani kila siku. Namshinda shetani kwa sababu mimi nina cheo kikubwa, ni askofu. Namshinda shetani kwa sababu mimi ni paroko. Namshinda shetani kwa sababu mimi ni padri. Haisensi hiyo. Neno unalo we kijana, neno unalo kwa sababu gani? Kila mmoja na lika yake na jaribu lake, ndipo nakuja kwa kipimo.